Your Excellency, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, SG wa Jubilee, Senators wa Machakos na wa Kitui, waheshimiwa wetu bishops ambaye wametuandalia sherehe ya leo, na prophetess wetu ambaye ndiye ametualika, na andũ othe a gũkũ Kĩhome, Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ, ũnene wa Yesu ũroka, ũroka rĩngĩ, tũgeithanie tũciarĩra-inĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Baba Yao Waititu, ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Kiambu, na ndarĩ mũjumbe wa Embakasi, na ndarĩ mũjumbe wa Kabete. Na nĩndakena mũno nĩ gũka itũra rĩrĩ. Gũkũ ndikinyĩte Ikĩhome, no ndirĩ mũgeni mũno tondũ mũtumia wakwa aumĩte mũrĩmo ũrĩa wa Cinga, koguo itũra rĩrĩ ingĩona no nyone handũ ingĩkoma no ingĩrarĩrĩra. Na no nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwoka sherehe ĩno ya mũ prophetess ũyũ witũ, nĩgetha tũmũcindikishe athiĩ akarute wĩra wa Mwathani. Ndĩraria ũguo na mũtigetigĩre ngĩaria Gĩkũyũ. Kalonzo nĩ aiguaga Gĩkũyũ gĩothe, koguo mũtigecirie atĩ harĩ ũndũ ataraigua. Wa Malwa nake aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Ũyũ seneta wa Kitui aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Seneta wa Machakos nake aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Nĩ mũtiĩ Ikamba nĩ aitũ? Kwĩ mũikamba ũtaiguaga Gĩkũyũ kweli? Ona kwĩ mũikamba ũngĩgũcuka? Bas, rĩu mũkĩmenyage aya nĩ andũ aitũ kuma hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Paul Ngei, twatũire twĩ Gema hĩndĩ ĩyo yarĩ kinya Ikamba marĩ thĩinĩ wa Gema. Nĩ ciaca ciokire ũguo igĩtũgayanagia, tũkĩanjĩrĩria kuona mũikamba ta atarĩ mũmwe waitũ. No mũikamba nĩ mũthoni wi? Nĩ tũĩ ũguo? Na hĩndĩ ĩrĩa Kibaki atindĩkirwo, athurwo, thirikari ĩkĩhuana ta ĩkũharagana. Mũririkane hĩndĩ ĩrĩa andũ, si mnakumbuka watu walikuwa na resign kwa serikali? Saa ile Kibaki alikuwa president. Saa ile serikali ilikuwa giza, Kalonzo ndiye alikuja kumsaidia na akalete Wiper kwa serikali, na kutoka hapo serikali ya Kibaki ikastabilize. Kwa hivyo lazima tujue vile sisi Wakikuyu tunasemanga ngari ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ na mũthoniwe. Sasa saa hii nyinyi wote kama mimi, sisi ndio tulichagua Mheshimiwa William Ruto kwa chama cha UDA. Ninasema ukweli ama uongo? Hebu nione ni wangapi walichagua Ruto hapa na UDA. Hebu inueni mkono watu wale tulichagua UDA. Si nyinyi wote mlikuwa wa UDA? Sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tunaona tulidanganywa ama hatukudanganywa. Alitudanganya ama hakutudanganya? Hebu chukueni mkono wale wanaamini tulidanganywa. Si ni kweli? Si tulidanganywa zaidi sana. Lakini tumesema ukidanganya Mkikuyu na mtu wa Mount Kenya na Mkenya vile ametudanganya, mambo yako inaenda mulama. Ni asi hata nyinyi mnaona vile hii serikali inaenda. Ama hamuoni? Isn't it? Kwa sababu mambo yake yote imeonekana ni ya uongo. Uongo ya mwisho sasa ni hii juzi sasa alikuwa ametuambia hakuna siku ambayo kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Alisema ama hakusema? Si alisema? Hati kwa hutakuwa na serikali ya nusu mkate na hakuna siku Raila Odinga ataingia kwa serikali. Saa hii ameingia ama hajaingia?
Ameingia ama hajaingia? Hebu chukueni mkono kama mimi nasema ukweli. Si sasa serikali ni nusu mkate?
Niko na mbili.
Ile kitu imetufurahisha.
Lakini mostly natumia vMix.
Sisi kama watu wa Mount Kenya ametuacha kwa mataa. Saa hii ile ministry, ile wizara mzuri kabisa sasa imechukuliwa na ODM.
Ni 720 ama ni
Naingia na 1080.
Wizara ile iko na nguvu sasa imechukuliwa na ODM. Sisi watu wa Mount Kenya, ukiangalia ni ministry gani tumepewa, wewe utajiuliza na hiyo inafanyanga nini?
Lakini
Tumepatia haujulikani. Hazina nguvu zile tumepewa. Kazi yetu ni kupewa kitabati, tuko na bendera lakini hakuna kitu. Ni moyo huo kana ndio nania. Sio ni ukweli? Ile kitu imetufurahisha saa ile amewatuacha kwa mataa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na sisi pamoja na wananchi, akakataa kwenda pande hiyo. Akasema yeye atasimama na wananchi. Ameitiwa viti ya kila aina wakiwa na kina Eugene hapa, na hao walikataa. Wamesema wananchi wameongea na sauti kubwa, wakasema wanataka serikali itende mema kwa wananchi, sio kugawa viti. Ile Gen Z, vijana wetu wale walitokea, watoto wetu wanasema kitu very simple, vile sisi tunasema tukiwa wazee wao, mababa zao, ya kwamba serikali imake sure maisha imekuwa rahisi, wananchi kwa hospitali wanapata madawa, na serikali hapana weka makodi ya kila aina. Tax wakiamuka wanafikiria kesho ati kodi itakuwa gani. Watoto wetu madaktari wale wamemaliza university interns wanakataa kuchukuliwa na serikali kama ile ilikuwa kawaida. Walimu wa junior schools, junior secondaries wamekataa kupewa kazi na serikali. Sasa tunasema hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, endelea kusimama imara na wananchi, na sisi tuko nyuma yako. Sisi hapana vita. Nitwetĩkania ũguo? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Tanyonie na moko arĩa maretĩkĩra twĩre Kalonzo Musyoka athiĩ na mbere. Hebu tuchukue mkono juu tuone ni wagani tumekubaliana. Andũ a Nyeri nĩtũraiguithania? Si tumesikizana? Kwanjĩrĩria rĩu tumenye atĩrĩrĩ, ithuĩ o ũguo Kalonzo arũgamĩte tũrĩmũhũragĩra makobi twĩ thutha wake. Athiĩ ona mbe arũgame na mwananchi. Nĩtwaiguithania? Mwathani amũrathime na ndĩ hamwe na inyuĩ na nĩtũrĩcoka hĩndĩ ĩngĩ. God bless you, watu ya Kihome. Thank you so much.